Hisia kali za kisiasa zimeshuhudiwa mapema leo katika eneo la Kibokoni, mji wa kale, kaunti ya Mombasa. Mwaniaji wa kiti cha ugavana Hassan Sarai amekashifu vikali uongozi wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na gavana wa Mombasa Hassan Joho.
Leo katika pwani shida kubwa na nyeti ni ajira ya vijana. Sisi hatuna budi, hatuwezi kutukua vikaragosi wa Uhuru Kenyatta kama Raila Odinga tukawapa uongozi. Hatuwezi kutukua vikaragosi wa Joho tukawapa viongozi. Lazima tutafute wakombozi tuwape uongozi ndani ya UDA ili warudishe poti, warudishe heshima na warudishe ajira za pwani. Wao wanataka sasa kuhakikisha rais wao ni Raila Odinga. Yule Raila tuliompa kura tulinde sisi na Uhuru Kenyatta na dhulma zile za Uhuru Kenyatta na wale ambao ni washiriki wake. Leo Raila Odinga anatafuta kura hizo hizo za watu wa pwani kumlinda Uhuru Kenyatta na rasilimali yake na familia yake.
Kulingana naye, uongozi wa Mombasa umefeli katika kuangazia masuala ya kimsingi.
Wewe badala ya kutafutia watoto ajira uondoe katika streets, uondoe maskani, uwaletea banda la polisi. Badala ya kuwapatia watoto ajira na elimu, unakuja kujenga banda la polisi na pesa zao za umma na za baba zao. Hatuleti hapa wateza ngoma, tutateza ngoma wakati wake, lakini sasa lazima tucheze na masala ya maisha ya watu wetu. Lazima tutatue na tupekue. Vipi tutageuza uchumi? Vipi tutaimarisha rasilimali? Vipi tutapambana na mabepari? Vipi tutaregesha uchumi wa pwani? Vipi tutaregesha poti ya pwani? Vipi tutaregesha rasilimali ya pwani? Vipi wale watu ambao wametuita sisi wajinga, wale walisema sisi ni wavivu, watajua hata sisi tumeamka na tuko ngangari.
Msomi na mhadhiri wa chuo kikuu cha Pwani anasema kuwa wamekuja na mifumo ya kiuchumi na kijamii ambayo ikitumika itafaidi jamii ya wapwani.
Tuliweza kupata fursa ya kuwa na mikutano kadhaa na naibu wa rais, na katika mikutano ile tulimweleza fikra yetu ya jinsi gani mikakati inaweza kupangwa kuinua pwani kiuchumi. Ile sera yetu ya Coast Regeneration Program inaoana kabisa na hii sera ya bottom up. Tunaelewana? Hii sera ya bottom up inasema ya kuwa ili uchumi wa taifa uweze kuenuka, ili nchi iweze kujenga utajiri kwa wale walio wengi, ni muhimu sana kumshughulisha yule mwananchi wa kawaida katika shughuli zake za makazi yake ya kila siku. Katika hii sera ya bottom up kutaundwa fund maalum ambayo inaitwa Hustler Fund, ambapo yule mfanyibiashara wa chini anaweza kwenda akapawa mkopo akaweza kujiendeleza biashara. Anaweza kwenda wakati ameanguka biashara yake akasaidiwa na fedha akajiendeleza biashara ile bila ya kuwa matarajio ya kuwa atalipa mkopo ule kwa riba ya juu, kwa sababu hili ndilo linalowadhuru sana watu wetu. Na katika uchumi huu hapa Kenya, kila mwaka pale baharini faida inayotokana na pale ni takriban shilingi bilioni 60 kwa mwaka. Lakini nyinyi watu wa Old Town, nyinyi wakina mama mnaokaranga samaki, hamzioni hizo bilioni 60. Ama kama mnaziona muniambie, mimi ninyamaze nikae. Hamuzioni hizo bilioni 60 zimekwenda wapi? Kwa sababu mfumo wa serikali ambao unaangazia blue economy bado haujamwangazia yule mvuvi wa kawaida anayekwenda pwani kuvua.
Aidha, viongozi wametaja kurudi nyuma kwa eneo la mji wa kale badala ya kukua kiuchumi.
Senator ni mtu ambaye yuwapigania county, yani gavana wetu huyu, zile fedha ambazo zinagawanywa kuletwa hapa. Zile fedha zinazogawanywa ikiwa ni kidogo, ndio tunapata mashida yote haya. Ndio vijana wanakuwa hawana kazi, wamama hawana kazi, shida nyingi zinakuwa hapa. Angalieni zile shida zilizoko hapa, shida ya sewage. Yaani mwataka kuniambia mimi miaka 10 ya hii serikali iliyoko hapa, 13 karibu yapita, miaka 10 huyu jamaa ameandikwa kazi hapa, bado Old Town masiweji yafurika. Ukiwauliza wanakuambia nini? Lazima muandike senator mtu ambaye anafuatilizia mambo haya. Sio senator anakuja hapa kutupa mdomo mdomo tu, oh huyu atoka huku, huyu atoka huku.
Angalieni yule atakayewafanyia kazi, ndugu zanguni. Mtu ambaye atafanya vitendo, siwe jimejaa hapa. Ukiwauliza, tumewafuatilizia huko county tukawauliza, wanasema oh, pipe ziko sawa, ati pipe ni ndogo, ni nyembamba. Yaani nyinyi mnataka kuniambia miaka 10 mko hapa hamkuweza kubadilisha haya mapaipu?
Hapa governor ameongea haya majumba yote ni part of historical heritage. Na nyinyi mnajua kwamba ni haki yenu kwamba through the Ministry of Tourism lazima mulipwe. Hawa watu wanatoka kwenye wanatoka. Kwa nini Ministry of Tourism isiwalipe ili hizi pesa ziwasaidie katika uchumi wenu? Sasa mkinichagua mimi wakili wenu kama kiongozi, salamu zifike kwa Shalo, salamu zifike kwa Deputy His Excellency Dr. William Samoei Ruto, na salamu hizi Governor Sarai ni zako. We must come up with policies ambazo Ministry of Tourism itatenga kiwango cha pesa itakaowasaidia wakazi wa Old Town. Wale wazungu wanakuja huku kwa sababu ya haya majumba. Waswahili wanasema mtu hustiriwa na chake.
Na jana, ikiwa wazee wangu mwasoma magazeti, mliona sisi watu wa pwani tumeambiwa ni wingi ndani ya poti na twafaa tupunguzwe, na hizi nafasi 200 zilizotolewa sisi watu wa pwani hatufai kuandikwa kazi. Hiyo ni haki ndugu zangu? Sisi twalima majani ya chai hapa, sisi twalima makahawa hapa, ha? Twataka kama walivyofanya audit ya Kenya Port Authority, basi watufanyie audit ya KRA, watufanyie audit ya mashirika yote yaliyobaki ndani ya taifa hili. Mwanzo nataka wajue ya kwamba Mijikenda si kabila moja.
Kudhalilishwa kwa kazi na kushikwa kwa vijana nyakati za usiku bila makosa pia kumetajwa kama kukiukwa kwa sheria nchini.
Hatutafuti tena viti vya kisiasa. Sisi tunatafuta nguvu za kisiasa na ukombozi wa pwani. Leo katika Kenya hii watoto wanachukuliwa katika mitaa yetu. Mtoto wa Kiislamu akitoka kuswali, mtoto wa Kiislamu akitoka kwao anachukuliwa na hapatikani tena. Ile jeuri ambayo Uhuru Kenyatta na Matiang'i wametuonesha, tutawarudishia mkono siku ile tutatukua uongozi. Mtawajibika kwa kila roho ya Muislamu iliyopotea, kwa kila mtoto wa pwani aliyochukuliwa. Mtatueleza alipotea vipi, alikufa vipi, tutawachunguza, tutawashtaki, tutawafunga.
Leila Hamad, Pwani TV.